Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
So they all know the truth. They know what happened, what have been happening. You see?
Okay.
So hakuna ile kitu yenye tulikuwa tumefanya kwa giza pale. Kila kitu iko kwa mwangaza.
Afande Freddy, nimekusikiza.
Yes.
Nimekusikiza kwa undani pole pole. Unajua sisi tunaelewa. Tumefanya kazi kwa muda mrefu
Yes.
na experience iko. Na nikisema experience iko sijasema kwamba hauna experience.
Yeah.
To be called senior. Ya maisha nimekutangulia kidogo.
Yeah.
Tumeona mambo mengi. Sasa vile umejieleza, umeeleza vizuri. Unajua kwamba Bravo, huyu ni mtu hatari sana. He's a very dangerous criminal.
I know.
Now, nimesikia unasema unatoka na yeye, unamchukua unatoka na yeye. Wewe mwenyewe namba 1 huoni una risk maisha yako. What if aenda fake wale watu wake na waamue kugeuka? Akudanganya tunaenda kutafuta wale. Afike kule. Wana sign language. Maliza huyu. Afunguliwe atoke. Wewe utaambia nini wale wakubwa wako? Ukumbuke kwa sasa unasema kwamba hawakupatii support. Now, kama hawakupatii support, then ukuje uambie sasa ule mtu ambaye nilikuwa, ikuje tokee ule mtu ambaye ulikuwa na unashughulikia kesi yake ako huru, na wewe mwenyewe umehatarisha maisha yako, utaandika ripoti gani? Sio unanipata?
Nakupata.
Now, umefika mahali umesema kuna online family wanakusupport. Vipi? Unaenda as further kutumia mshahara wako. Hii ni kazi ya serikali. Wakati umeitia support na hujapatiwa, kuna mahali further unafaa kwenda kuripoti. Uko na mkubwa wako OCS, kuna OCPD. Did you do the report?
Yes, I did.
Hakupa majibu yao. Kwa sababu hakuna venye unaweza itisha upatiwe tuseme backup na uko peke yako na uende tu unanswered, na utoke ujitume peke yako uende, unahatarisha maisha yako.
At first, they gave me. I was given two officers.
Ikaishia hapo.
The two officers were on a mission to assassinate me.
Sasa unasikia, kwa sababu nakwambia you are dealing with a very delicate matter. Sasa number 2, huyu mtu anafaa apelekwe kotini. Siku yake inafika kwenda kotini, huyu mtu hayuko. Wewe ndio na kesi yake haijafika. Umetaja mara ngapi? Mara mbili. Hajafikishwa kule. Huoni kama kuna mchezo inaendelea, ama naweza sema kwamba unamficha? Are you hiding him to please your followers?
No, I don't have my followers.
Au umesema online followers?
They are not my followers. They are Senior Dave's followers. Now.
Usifanye kitu kufurahisha mwananchi. Sawa? Tunafanya hii tupate watu wapate haki. Sawa? Now, kama hawajapata haki, We have to press to the bitter end tupate haki. Senior Dave, can you admit kwamba previously nimefanya uchunguzi na imebainika kwamba mlikuwa kwa studio mkiwa pamoja na Bravo akifanyiwa maombi. Ametoka station amekuja mpaka kwa studio kufanya maombi. Eh? Wewe umesema mnamuomba kumkomboa. Huyu mtu akombolewa akiwa kule ndani. Eh? Eh? Anatoka aje kule anakuja. Na hapa katikati akipotea hapa katikati, utajibu. Hao officers ambao wamepotea, you will have to answer and produce where they are. Hawa mama ambao wanashinda wakikuja hapa kuleta malilio yao hapa kwa sababu ya abduction za watoto wao. Hata kuna previous mtoto msichana alipotea, na hiyo kesi, hiyo faili nilikuwa nakuonesha, wacha itakuja na kuonesha. Bado chini ya nani? Si suspect mkubwa nani? Ni huyu Bravo. Now huyu mtu anataka juu chini, mvua isinyeshe, eh? Jua isiwake, lazima tumpeleke kotini, eh? Ahukumiwe na awekwe ndani, eh? Hakuna mambo ya bond. Huyu anawekwa huko afinywe, tupate haki ya hawa watu. Hawa afisa lazima watoke, eh? Charles lazima atoke, apatikane ako wapi, whether alive or dead. Ibrahim vile vile apatikane ako wapi. Hawa watoto ambao wamepotea hawa tunawahitaji, wanahitajika kwao. Mtoto mdogo anafaa kuwa kwa shuleni, hata unafaa kuvaa hicho kiatu. Sasa we kama unaweza kuwa unatembea na huyu unamkinga, unafanya makosa. Na ndio sababu nilikuja hapa nikiuliza, nataka huyo Fred. Nashukuru nimekupata. Sasa nahitaji tucooperate na wewe. Eh? Utaleta hizo document zako. Eh? Unieleze kila kitu. Brother kwa station gani? Twende pale niende nifuatilie kila kitu. Eh? Na ukumbuke kwamba huyu jamaa ako na cartel na serikali. Kuna watu ambao wanafanya kazi na wao na very dangerous. Eh? Of which wanafanya juu chini kumprotect. So wewe kama unafanya kazi peke yako una risk maisha yako. Na hao watu hawatapata haki. Sasa sio kama unanipata vizuri.
Nakupata?
Yeah.
Nakupata.
Hii ni kesi ambayo ni ngumu sana. Hata nilipoenda kwa huyu nilipata resistance ngumu sana. Hawangenielewa. Yeah. Na najua mpaka saa hizi hajanielewa. Yeah. Alichukulia kama mimi si mtu mzuri. Wale vijana nilipata pale walikuwa so rude. I could not extract any information from them. Ilikuwa ngumu sana. But finally, nilitaka tu nijue DCI Fred ako wapi. Ndiye ana handle hii case. Na hii case venye inaelekea inaenda kumkula. Itakukula. Yeah, you should be very keen. Na hata ikishindikana, hand over case isonge mbele, kuondokee. Yeah. Kama unaweza fanya kesi mpaka ukuwe demoted, what next? Wakikuondolea uhai, wacha kurisk maisha mkubwa. Unatoka na mtu nje, unatembea na yeye, unamrudisha. Watu wake wanamuona. What the emotions? Watakupangia. Atajua siku fulani unakuja kumtoa, na watu wake watajua. Hapa katikati atapotea. Utakuwa umerisk maisha ya watu wengi sana. Sasa
Okay.
hiyo mambo ya kumsaidia kuokoka ama kufanya nini, hiyo ni nzuri, lakini utafanyikia wapi? Kule ndani. Wacha asaidike akiwa kule ndani. These are very delicate matter. Lakini hawa cartels ambao wana deal na huyu mtu, hao hao ndio bado wanaenda kuripoti kwa wao. Nitakupa channel ambayo tutatembea nayo yenye Tutafaulu hii kesi na iishe once and for all, na tupate haki imetendeka kwa wale ambao wamedhulumiwa. Sawa sawa. Okay. Senior Dave, na jambo unaweza niambia?
Yeah. Nilikuwa naomba tu kama ikiwezekana unisaidie vile naweza pata kijana yangu tafadhali.
Yupi?
Huyu Nicholas Chambi.
Huyu mmoja mwenye alikuwa anataka kuninyang'anya bunduki.
Yes, naomba tu kwa heshima.
And it was under your watch.
Sababu mkubwa, unajua makosa imefanyika.
Kijana ya huyu alinirukia afisa. Mimi nikidhani ni mchezo, simu kwa mkono, pa amechukua simu. Nikienda kwa bunduki ameng'oa. Bahati nzuri tu bunduki ilianguka chini. Hakuweza kuifikia. Mimi hata nilisimama nikazubaa. Nilikuwa nangoja huyu aende achukue. Lakini naye Mungu wake alimsaidia, hakusonga. Nadhani ni mtu amesoma sheria. Hakuisongea. Nikaenda nikaichukua mwenyewe. Huyo ni mtu nafaa kuachilia hivi hivi. Na angechukua hiyo bunduki.
So ni Monday ndio anapelekewa kotini.
Kwa ufupi, huyo atakaa hapo anaenda kotini. Hiyo si hata wanajua sheria. Na angechukua. Angekuwa amenimaliza.
Kubwa, makosa imefanyika.
Tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Makosa imefanyika, naomba tu uelewe tu.
Hiyo hatuongei kwa hiyo kuhusu hiyo. Na kuheshimu, naheshimu ofisa ambaye umetembea naye. Nilikuwa nadhani kesi itakuwa utanisumbua sana, maybe tupelekane hivi na hivi, lakini nashukuru sana kwa sababu umenieleza kila kitu vile vile iko. Lakini vile nimekuambia, take caution. That's a very delicate matter. And as for that boy, huyo lazima afike kotini. Hiyo hatuwezi ongea kuhusu hiyo.
Mkubwa, ni kijana hata hana wazazi. Kiomba tu mhurumie maana. Ni kama mimi ndiye mzazi wake.
Huyo ndio mzazi wake.
Naomba tu.
Haya, tutapatana mbele. Hiyo hatuwezi debate kuhusu hiyo. Meanwhile,
Nisaidie maana. Nisaidie tu.
Nikusaidia. Niende nimuite. Eh?
hiyo ni ngumu.
Nisaidie kuongea na mkubwa bwana.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni makosa mbaya kwa sheria as per our law. Confront afisa akiwa na silaha. Leave alone silaha, hata akiwa tu amevaa full uniform. Na unaweza identify kwamba huyu ni afisa na ametoa mpaka kitambulisho amekuonyesha. Amedhibitisha mimi ni afisa. Hufai kumwataka. Kwa yote yule ambaye anaweza kuwa ako na hiyo madhumuni kama hayo ama mawazo kama hayo, ayafute na ayafute kabisa. Ni jambo mbaya. Na huyu atakuwa funzo kwa wengine. Wakati kesi yake itasomwa mbele, atasomewa vile inafaa kukua na makosa yake. Kuna wenye watakuwa kule watasomea kule. Sawa sawa. Hiyo hatuwezi debate kuhusu hiyo. So nashukuru kwa ujio wenyu. Niko na mambo mengine hapo.
Mkubwa tu tusaidie tu tafadhali.
Kuhusu huyo kijana.
Yes.
Umesema jina lake ni Nicholas.
Nicholas.
Kwanza na huyo kijana ni security wako. Hasa kama uko na security ambaye hajui sheria. Hata wewe mkubwa, you hired somebody who has no knowledge on security. I can equally say you hired a goon.
Unajua
Sasa tuchukulie kwa mfano umeenda mahali penye president yuko.
akuagi na
Amekuzindikisha umefika mahali penye president yuko. Huyu mtu anaweza misbehave. Huyu lazima tumfundishe sheria.
Mkubwa, nitabuy buzi tafadhali.
Hapana. Hiyo ni hongo ameanza kuangalia, si ndio? Ama wewe nikuweke kule ndani pia kwa sababu unataka kuhonga serikali. Nina uwezo, kumbuka. Hiyo ndio mambo ambayo tujaribu kukataa kabisa kwa society. Kama makosa imetokea, unakuja sababu unajua uko na uwezo. Unakuja unaambia mkubwa, mimi nitakufanyia hii, nitakununulia generator, nitakununulia mbuzi. Umesema unanunulia kondoo? Kondoo niko nazo nyumbani. Hata wewe nitembelee Christmas nikuchinjie moja.
Lakini unanunulia kwa sababu ya kutoa mtu ambaye ni mhalifu, haikubaliki. Na next time utaongea kitu kama hiyo utalala ndani. Hebu ulikuwa unasema unataka kufanya nini?
Kwa naomba ninunue kabuzi. Tafadhali.
Unanichezea?
Hapana.
Yaani ile mambo unaona tunafanya hapa unachukulia kama mzaha. Si ndio?
Hapana.
Sasa iko hivi. Nataka tuende hivi, uende utulie huko ndani. Leo ni Friday. Monday asubuhi saa 2 utakuwa kotini. Sasa simama twende.
Mkubwa.
Afande, labda nini inaitwa mdomo, ulimi imeteleza. Wajua labda wanafikiria inakuwa hivyo kila mahali.
Wewe unafahamu serikali inasema nini?
I know very well, but
Mkubwa, I'm sorry. Naomba msamaha.
kando na kukua rafiki yangu, wajua ndio maana nimesema hawa watu tuna kuwaelimisha.
Yes.
Unaona?
Yeah.
But sina that is very wrong.
We don't entertain bribery.
Kusema nini kama hiyo is very wrong.
Na tuko station.
So you can't exchange whatever we are talking about here with mbuzi. Unaona?
Na kuweka ndani, unakaa ndani mpaka Monday.
Hiyo wataona kama akienda kufanya hivyo tena utatoa mbuzi mbili na hiyo maneno ita ama nikifanya hivyo boss atatoa mbuzi.
Itaenda hivi hivi.
So I'm very sorry on his behalf.
Si hivi. Yeah.
Kindly just allow ask for forgiveness.
I'm sorry, sir.
Kama si afande, ungelala ndani, ungeonja huko.
Yeah. Usiseme
Mwende mpige hadithi naye kule mpaka Monday, ume na umbu kidogo. Yeah. Ni mahali pa raia, hiyo ni ofisi ya wananchi wetu ambao wana tabia ndogo kama hizo ambazo hazifai.
ni ya kila mtu na zidi.
Now let me advise you. Vile mkubwa anasema ni makosa. Ni makosa. Tunafaa kuzuia by all means. Haki itendeke vile inafaa. Kwa sasa ule mtu ambaye hana uwezo wa kutoa mbuzi, mtu wake ataozea huko. Unanielewa? Yule mtu ambaye hana, wewe afadhali uko na uwezo wa kutoa mbuzi, na ule ambaye hana uwezo, hiyo ni makosa.
I'm sorry, sir.
So for that, huyo tupatane wapi? Tupatane kotini Jumatatu saa 2 tutakuwa tuko huko. Yes. Yeye na mambo mengi mkubwa. Nashukuru. Angekuwa huko ningemweka ndani.
Thank you so much.
Nimeshukuru sana and thank you for your time.
I'm sorry.
Naomba tu cooperate, tusaidiane na kitu ishe vizuri.
Yes. I don't have any problems, sir. And hii maneno ni kusaidiana. And
But chunga ile barabara unapitia.
okay.
Sitaki nikupoteze.
Okay.
Sasa.
Thank you so much.
Asante.
Thank you for your time.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Sasa.
Asante.
Okay. Mambo na bunduki na nini? Wanasema huyu jamaa ni criminal. Na wamekuwa wakifanya hiyo wakinyang'anya maaskari nini bunduki.
Kuna vile unaweza saidia ndugu yangu.
Aje. Niambie. Nitasaidia aje?
Haiwezi.
Wewe wacha tuende, utaenda kusikiza pale pale kotini kama ukipata nafasi, uende usikize wamesema nini huko kotini and mambo kama hayo.
Ni kweli.
But mambo itaenda vizuri. Sawa.
Thank you.
Usikuwe na stress sana, mambo itakuwa sawa. Sawa.
Sawa, twende.
Sawa, tuendeni.
We.
Kuwa chonjo.
Asante sana. Thank you so much. So guys, mambo imekuwa hivyo. Kwa heri la kuonana.
TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark.
No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak